Yote sisi kama kamati ya uchumi na fedha tuna utaratibu, tunapanga kukaa kikao, na moja ya jambo ambalo tulipenda kuja kulizungumzia ni swala la uwanja wetu kuharibiwa sana kutokana na tamasha la Wasafi lililofanyika hivi juzi. Lakini kipekee nishukuru sana jitihada za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi baada ya uharibifu huu kilikaa kikao na msemaji wake katibu mwenezi alitoa tamko kuagiza na yale walioyabaini mambo matatu. Walitaka kujua nani alikodisha, walipata nafasi ya kujua, lakini pia walitaka kujua kwamba nani muhusika. Tumekuja leo kujitembelea ili kujiridhisha na matengenezo. Ni kweli uwanja ulikuwa umeharibiwa na bado tuna kazi kubwa, kazi kubwa sana ambayo inatakiwa mpaka uwanja kufikia kwenye hatua ninaamini ya kukubalika na vigezo. Tumetembea hatua kwa hatua, baada ya kuona tunasikia mambo mengi sana, tunaona mambo mengi sana kwenye mitandao, na sisi kama uongozi ambao tumekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kusimamia mali hizi za Chama cha Mapinduzi, tumeona si vyema kusikia sikia, tuje tujionee. Hapa panatakiwa kazi kubwa sana kurudisha hali hii, ili wana Mbeya sasa warudi kupata michezo yao waliokuwa wanaipata na uchumi wa Mbeya uweze kupata. Bwana mwandishi, utaweza kuona kwamba hasara iliyopatikana kuikosa mechi ya Yanga na Prison ni pesa ngapi zilipotea, mapato ya chama ni mangapi yalipotea, kwa sababu tuna mgao tunaopata kulingana na mechi hizo, na sisi tunategemea mechi kubwa za Yanga na Simba ndio chama walau kiweze kupata pesa ya kuweza kujikimu na kujiendesha. Pesa hiyo ilikosekana, lakini hoteli ambazo zingepokea Yanga na washabiki mbalimbali zilikosa, na sasa tunaambiwa kuna hatihati na imeshaonekana kwa hali halisi ya uwanja, mechi kubwa zinazofuata ikiwemo ya Simba haitawezekana uwanja huu. Mwandishi, ninataka kutoa tahadhari kama kiongozi ndani ya chama. Ninaamini wasemaji wa chama watazungumza, lakini sisi kama kamati ndogo tunaosimamia mambo haya, nataka kutoa tahadhari. Hali halisi ielezwe na uongo uachwe kuanzia hivi sasa. Huu uwanja ni mali ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na mtu makini sana, Dr. John Pombe Magufuli. Hapendi ubabaishaji. Hii uongo uongo kwenye mitandao watu wauache. Hali halisi tuliyoiona hapa, huu uwanja bado umeharibiwa na uwanja bado ni mchafu. Hakuna matengenezo yanayofanyika hapa, hamna utaalamu unaofanyika hapa. Kwa mimi nafikiri tahadhari yangu, natoa tahadhari kwa watu wanaosimamia matengenezo haya, waache kutoa taarifa za uongo kwenye mitandao, watulie mpaka uwanja utakapotengenezwa ukawa kwenye kiwango, ndio taarifa itolewe rasmi baada ya wahusika wa uwanja kuja kujionea pia.
Naitwa Ndele Mwaselela, ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha. Leo nimebahatika kuja uwanja wa Sokoine baada ya kusikia kelele nyingi na kwenye mitandao, na mimi nilikuwa nataka nijue hatima hasa kwenye uwanja, sisi vijana ambao ni wapenda michezo, na mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya uchumi, kabla ya tarehe 2 tusimamie fakti kwamba tumejionea uwanja. Kitu kinachofanyika uwanjani hapa, kuna mambo mawili ya ushauri. Moja, waache kupotosha. Ningeshauri wanaorekebisha uwanja waache upotoshaji. Kama ni kurekebisha, warekebishe uwanja kitaalamu. Kuna vijana wako wengi wanafahamu jinsi ya kurekebisha uwanja, wawatafute hao wataalamu. Lakini pili, waurekebishe uwanja kwa kutumia vipimo maalum ambavyo vinafahamika kimataifa, vinafahamika kabisa, watu wapo ambao ni bei ya kawaida. Lakini kingine ambacho kimenisikitisha sana ni kwamba taarifa ambazo tunazisikia na ambazo naziona hapa ni vitu viwili tofauti. Sasa tusipige siasa kwenye uwanja, tupige siasa huko nje. Hapa ni michezo, michezo haihitaji siasa, michezo ni ya wote. Wana Mbeya tunakosa burudani kwa sababu tunataka kuendekeza mambo madogo madogo ya siasa. Sasa hili tulisimamie kitaalamu, na hii ambao wamepewa kurekebisha uwanja warekebishe kitaalamu. Kwa hiyo ni shauri wale ambaye alipewa tenda kurekebisha uwanja, ambaye aliharibu uwanja, atafute mtaalamu. Wapo tumeona wanarekebisha uwanja, wako ambao wamerekebisha viwanja vingi. Akija yule mtaalamu anakuja kutoa maelekezo ya kitaalamu. Hizi nyasi ambazo wanazipanda hizi, tunazo taarifa mwanzoni hizi nyasi zikataliwa. Sasa ndio zinarudishwa hizo hizo ambazo zikataliwa. Lakini tumeona mchanga hapa. Sasa sijajua kwamba mchanga na mahusiano ya nyasi zinaendana vipi. Mimi sijajua sana, lakini mtaalamu akija hapa ataelewa. Lakini hali halisi ya uwanja ukisema kwa spidi hii ambayo nimeiona leo, mimi nimekagua hapa, nimejionea mwenyewe, nikasema labda tuone, lakini kwa hali ambayo tunaona hapa, hebu tuache kupotosha umma, tumalize kukarabati uwanja kitaalamu, alafu turudishe kwenye chama vizuri. Na sisi kama ambao tumepewa kamati ndogo kuangalia hizi mali kwa niaba ya halmashauri kuu, Tuna sita. Mimi sikutaka kusema kwa njia ya mitandao, nitaka nione kwanza huku na niongelee nikiwa uwanjani. Lakini nilichokiona, kwa sababu mimi huwa sipendi kupinda, hapa hakuna ambacho ni kizuri zaidi, watafute wataalamu upya. Hii ndio message yangu, na message ya bila ugomvi, ya kwamba watafute wataalamu waje wasimamie uwanja ili wana Mbeya warudi kwenye hali yao ya michezo.